Mwaweza keti. Bwana apewe sifa. Ni asubuhi ingine njema. Bwana ameniokoa, amenilinda kwa hiyo wiki nzima. Nimemuona akiwa Mungu mwema na Mungu mwaminifu. Bwana apewe sifa. Ni wiki nilikuwa nimefungana sana. Wakati niliambiwa ni mimi nitakuwa na neno, sikuwa ninaongea, nilikuwa nimefungana kabisa. Homa ilikuwa imenizidi, nilikuwa nimefungana, lakini siku ya leo nimeona Bwana. Ni kwa sababu sauti ninatoa, sauti inasikika. Bwana apewe sifa. Siku ya leo tunataka kujifunza. Sijawahi simama kufunza. Mimi si mwalimu, lakini najua Bwana atatubariki. Bwana apewe sifa. Tunataka kujifunza mambo ya kungojea Bwana. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ukimngojea Bwana kuna mambo Bwana anakuja kukutendea pale mwisho ukishinda. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ni mambo mingi tunapitia katika dunia. Unategemea mwanadamu, lakini mwanadamu anakuacha. Bwana apewe sifa. Lakini wakati unagojea Bwana, Bwana anakuja na kupigania kwa yoyote inayokukuta. Bwana apewe sifa. Tunataka kujifunza katika kitabu cha Ayubu. Ni wakati Ayubu alikuwa anapitia mateso mengi. Bwana apewe sifa. Na wakati alimngojea Bwana, ukisoma katika kitabu cha Ayubu pale mwisho 42, aliheshimika na akarudishiwa vitu maradufu. Bwana apewe sifa. Na ni wakati wa kumngojea Bwana. Alikuwa Setani ameomba ruhusa kwa Mungu amjaribu. Bwana apewe sifa. Tunajaribiwa mambo mingi, lakini sisi wa Kristo si wengi wanaweza kumtegemea Bwana. Bwana apewe sifa. Kuna wakati mwingi unapitia mambo mazito, unaona kama Bwana amekuachilia. Unapitia mambo ya mateso, unaona afadhali sasa niachane na Bwana, sasa nijiulizie. Bwana apewe sifa. Lakini Ayubu wakati aliyopitia hakuacha Mungu, aligojea Bwana na Bwana akakuja kumpigania. Bwana apewe sifa. Tunataka kusoma katika kitabu cha Ayubu mlango wa 19. Ayubu 19. Tutaanzia mstari wa 9. 19. Tutasoma. Amenivua utukufu wangu na kunitoa taji yangu, taji kichwani mwangu. Amenibomoa pande zote, nami nimetoweka na tume. Bwana apewe sifa. Ayubu 19. Kuna namba zinaenda hivi zinapotea.
Ayubu 19 kuanzia 9.
19. 19 from verse 9.
19 verse 9.
9. 9. 19, 9.
Oh, 19.
Amenivua nitasoma Ayubu 19 from verse 9 inasema, amenivua utukufu wangu na kuiondoa taji kinywani mwangu. Amenibomoa pande zote, nami nimetoweka, na tumaini langu ameling'oa kama mti. Tena ameziwasha ghadhabu zake juu yangu, akanihesabia kuwa mmoja katika watesi wake. Majeshi yake husongea pamoja na kunipandisha njia yao na kupiga malango kuizunguka hema yangu. Amewaweka ndugu zangu mbali nami, na waningojao wametengwa nami kabisa. Watu wa mbali yangu wamekoma, na rafiki zangu niwapendao wamenisahau. Wakaao nyumbani mwangu na vijakazi vyangu wanihesabu kuwa mgeni. Mimi ni mgeni machoni pao. Namuita mtumishi wangu, wala haniitikii. Ingawa namsihi kwa kinywa changu. Pumzi zangu ni kama za mgeni kwa mke wangu, nami ni machukizo kwa ndugu zangu. Hata watoto wadogo hunidharau, nikiondoka huninena. Wasili wangu wote wanichukia, na hao niliowapenda wamenigeukia.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni wakati Ayubu alikuwa anapitia mateso. Bwana apewe sifa. Maandiko inatuambia ati walimtoa utukufu wake. Bwana apewe sifa. Na wakamtoa taji katika kichwa chake. Bwana apewe sifa. Maandiko ni wakati unapitia mambo mazito. Bwana apewe sifa. Vile ulikuwa unaheshimika, pengine unaona umeondolewa, ati amembomoa pande zote. Bwana apewe sifa. Na kumung'oa kama mti. Bwana apewe sifa. Anasema ghadhabu zake zimewekwa juu yake. Bwana apewe sifa. Ghadhabu zake wakamwekelea. Bwana apewe sifa. Wamemhesabu kama mgeni. Bwana apewe sifa. Katika nyumba yako unahesabiwa kama mgeni. Bwana apewe sifa. Hakuna mtu anayekutambua. Bwana apewe sifa. Lakini Ayubu hakusahau na Mungu. Bwana apewe sifa. Anasema hata ndugu zake walikaa mbali naye. Bwana apewe sifa. Hata mke wake anaona pumzi zake ni kama za mgeni. Bwana apewe sifa. Katika watu wa nyumba yake wanamuona kama mgeni. Bwana apewe sifa. Hata vijakazi wake. Bwana apewe sifa. Watu wale wanakaa na wao, watu wale wanamfanyia kazi, wanamuona kama mgeni. Bwana apewe sifa. Ati mtu anasema hata yule anamwita mtumishi wake wala hamuitiki. Bwana apewe sifa. Ingawa amuhisi kwa kinywa chake. Bwana apewe sifa. Hata mfanyikazi wake katika nyumba yake anamuhisi, yani anamuita na hamuitiki. Bwana apewe sifa. Lazima amhisi na kinywa chake, ampembeleze, amfanyie kitu. Bwana apewe sifa. Katika nyumba yako pengine bwana wako anakuona kama mgeni, haoni kama wewe ni bibi yako, lakini haoni vile umemtendea mambo. Bwana apewe sifa. Yeye anakutesa katika hiyo jangwa, unaona kama wewe peke yako. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu wale walikuwa marafiki zako wote wamekukimbia. Bwana apewe sifa. Wote waliokupenda wamekuondokea. Bwana apewe sifa. Na ni wakati unapitia katika mateso. Bwana apewe sifa. Unaona hakuna mtu anakupenda. Ayubu anasema hata watoto wadogo akiondoka walikuwa wanamnena. Bwana apewe sifa. Hata wakati unapita kila unaona mpaka watoto wanakuuliza, ona yule. Bwana apewe sifa. Hakuna mtu anakuheshimu. Ni kwa sababu kuna mambo Bwana anataka kukutengeneza. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu Ayubu alikuwa anaonekana katika Bwana apewe sifa. Hebu imagine katika kwenyu ukienda watu wanakuona kama mgeni. Bwana apewe sifa. Hakuna mtu anakuheshimu, hakuna mtu anakutambua. Bwana apewe sifa. Hakuna jambo waweza sema linasikika. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu wanakuona. Sasa wewe unasema kama nani? Bwana apewe sifa. Sasa wewe waweza sema kitu usikike. Sasa wewe unaonekana kama mgeni. Bwana apewe sifa. Imagine ati Ayubu anasema hata bibi yake alikuwa na pumzi zake alikuwa anasisikika kama za mgeni. Bwana apewe sifa. Yaani yeye akisema hakuna kitu alikuwa anatambulika. Bwana apewe sifa. Alikuwa anaonekana kama yeye ni mgeni, lakini Ayubu hakujali. Ni kwa sababu alikuwa anajua ninategemea Bwana, ni kwa sababu Bwana atakuja kunipigania. Bwana apewe sifa. Bwana ukikaa katika kwa Bwana hakuna jambo Bwana utakosa. Bwana apewe sifa. Yaani hakuna jaribu yoyote itakuja ikushinde. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu Ayubu, ukisoma katika kitabu cha kwanza mpaka 42, alipitia mambo mengi. Bwana apewe sifa. Tunapitia tu mambo tudogo, tunaona kama Bwana ametuacha. Bwana apewe sifa. Ukidharauriwa na yule alikuwa anakupenda, yaani marafiki zako wakikuacha unashindwa, sasa huyu Mungu ninatumikia ni nani? Bwana apewe sifa. Na ni rafiki zako wanakuacha, na kuna kitu Bwana anataka ujue. Ni kwa nini hao marafiki wamekuacha? Ni kwa sababu uanze ujue kumtafuta Bwana. Bwana apewe sifa. Lakini sisi wa Kristo tunapenda kukaa katika, yani kupendana, kukaa na marafiki. Bwana apewe sifa. Na ni kuna wakati yani anakuachilia unadharaulika. Bwana apewe sifa. Hakuna mtu anakupenda, hata kwa boma yako hakuna mtu anakupenda. Bwana apewe sifa. Hata bwana yako hakuoni kama wewe ni bibi yako, hata bibi yako haoni kama wewe ni bwana yako. Bwana apewe sifa. Lakini wakati unategemea Bwana, Bwana anakuja anakupigania. Bwana apewe sifa. Wacha tuende katika kitabu cha Second Timothy. Tusikie vile Bwana atatupigania. Bwana apewe sifa. Tukikaa katika Bwana, vile Bwana atatupigania. Katika kitabu cha Second Timothy 4:16
Timotheo wa pili mlango wa 4. Timotheo wa pili mlango wa 4.
mpaka 17, 16, 17.
Mlango wa 4, 16 na 17. Nasema kwamba katika jawabu langu la kwanza hakuna mtu aliyesimama upande wangu, bali wote waliniacha. Naomba wasihesabiwe hatia kwa jambo hilo. 17. Lakini Bwana alisimama pamoja nami akanitia nguvu, ili kwa kazi yangu ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu, hata wasikie mataifa yote, nami nikaokolewe katika kinywa cha simba.
Bwana apewe sifa. Kitabu inatuambia katika jawabu langu la kwanza hakuna mtu aliyesimama nami. Bwana upande wangu. Bwana apewe sifa. Katika hilo jawabu la kwanza, Bwana apewe sifa. Hakuna mtu aliyesimama nami. Bwana apewe sifa. Kuna mambo mengi ulipitia na hakuna mtu aliyesimama na wewe. Bwana apewe sifa. Kuna mashida iliyokupata lakini hakuna mtu aliyesimama na wewe. Pengine ulikuwa unaona kuna mtu anaweza nisaidia katika hili shida. Bwana apewe sifa. Ukimkimbilia unaona hataki kukushikilia. Bwana apewe sifa. Anakuambia mimi niko busy, mimi sina pesa. Bwana apewe sifa. Lakini tunaambiwa Biblia inatuambia hakuna mtu aliyesimama Upande wangu, bali wote walianiacha. Naomba wasihesabiwe hatia kwa jambo hilo. Bwana apewe sifa. Maandishi wa maandiko anasema ati wakati hiyo kwanza wasihesabiwe hatia hata moja. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ati wakati Bwana alisimama, Bwana alikuja akasimama nami. Bwana apewe sifa, akanitia nguvu ili hilo jambo litangazwe. Bwana apewe sifa. Alikanitoa katika kinywa cha simba. Bwana apewe sifa. Pengine kuna mambo mengi iliyokushika. Bwana apewe sifa. Kuna shida mingi iliyokushika, lakini wakati Bwana alisimama na wewe, ulimtegemea Bwana, ukasimama naye, Bwana akakuja akasimama na wewe. Bwana apewe sifa. Akakutia nguvu, ukashinda, akakutoa katika kinywa cha simba. Bwana apewe sifa. Si simba vile ilikuwa pale, kuna mashida makubwa ulikuwa unaona kama yaweza kukumaliza. Bwana apewe sifa. Kunayo shida ulikuwa umepitia, unaona ya kwamba hii nitamalizi, sitasimama tena. Bwana apewe sifa. Hakuna wakati nitainuka tena. Pengine kuna biashara ulikuwa umeanza, ukaona sasa hii biashara vile imeanguka, hakuna wakati nitasimama tena. Bwana apewe sifa. Wacha niache niende nikaulizie kazi. Bwana apewe sifa. Pengine ukaona sasa vile niko, Bwana ameniacha, hakuna wakati nitaweza kulea hawa watoto, hakuna wakati nitaweza kujiinua. Bwana apewe sifa. Lakini ukiwa umetegemea Bwana, Bwana anatuambia, anakuja, anasimama na wewe. Bwana apewe sifa. Wakati Ayubu alikuwa na shida, Bwana alikuja akasimama na yeye. Bwana apewe sifa. Alisimama na yeye, alimtoa ile nguo ya aibu, akamtia nguo ingine. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Akatiwa nguvu ya kuendelea. Bwana apewe sifa. Waliomdharau ndio walikuja kumletea vitu za dhamana. Bwana apewe sifa. Waliokuwa walikuwa wamemunena. Bwana apewe sifa. Ndio walikuja kumletea mambo ya vitu za dhamana. Bwana apewe sifa. Sijui wewe umeshikwa na shida gani. Bwana apewe sifa. Sijui wewe umedharauliwa mpaka wapi. Sijui wewe umeishwa na nguvu mpaka wapi. Bwana apewe sifa. Pengine kunayo mashida mingi, kunayo unaona kama ya sasa yaweza kumarisha. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu wakati Danieli alitupwa katika tundu la simba, aliona mwisho wake. Bwana apewe sifa. Juu hizo simba zilikuwa zimekaa siku 3 hazijakula. Lakini kwa sababu alikuwa anategemea Bwana, Bwana alikuja na akasimama naye. Bwana apewe sifa. Nayo Mungu wa Danieli akatukuka. Bwana apewe sifa. Na wewe wakati unasimama, wakati kukiwa na shida, usiangalie wale wanakucheka. Bwana apewe sifa. Hao ndio watakuja kukuheshimisha. Bwana apewe sifa. Na tutasoma tusikie vile Bwana atakuheshimisha katika kitabu cha Isaia, katika kitabu cha Isaia 60 mstari wa 14.
Isaya mlango wa Haleluya. Isaya mlango wa 60 aya 14 nasema kwamba na wana wa watu wale waliokutesa wanakuja kwako na kukuinamia, nao wote waliokudharau watajinamisha hata nyayo za miguu yako, nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni wa Mtakatifu wa Israeli.
Bwana apewe sifa. Ate kitabu cha Isaia mlango wa 60 mstari wa 14. Ati wana wa watu waliokutesa. Bwana apewe sifa. Wana wa watu waliokutesa watakuja kukuheshimisha. Bwana apewe sifa. Waliokutesa, kuna mateso mingi umepitia. Bwana apewe sifa. Kuna watu wengi wamekutesa, lakini Bwana anatuambia Bwana apewe sifa. Ati watajiangusha katika nyayo zako, watajiangusha katika nyayo za miguu yako, nao watakuita mji wa Bwana, Zayuni wa Mtakatifu wa Israeli.
Za miguu yako. Yes. Mtakatifu wa Israeli.
Bwana apewe sifa. Watajiangusha katika nyayoni zako. Bwana apewe sifa. Walio kudharau, walio kutesa, Bwana apewe sifa. Ndio watakuja kukuheshimisha, ndio watakuja kuanguka miguuni mwako. Bwana apewe sifa. Wakuite mji wa Bwana. Bwana apewe sifa. Wewe hujui, pengine wewe wajidharau, waliona sasa wewe umeisha. Bwana apewe sifa. Lakini hiyo mateso unapitia, kuna wakati umengojea Bwana, kuna wakati hao walikutesa, waliokudharau watakuja katika miguuni mwako. Bwana apewe sifa. Watajiangusha katika nyayani zako. Bwana apewe sifa. Na wakuite wewe ni mji wa Bwana. Bwana apewe sifa. Ati Sayuni mtakatifu wa Israeli. Sijui wewe ni nani? Wewe katika Bwana, wewe ni mwana wa wewe ni Mwisraeli. Bwana apewe sifa. Utakuwa mtakatifu wa Israeli. Bwana apewe sifa. Watakuja kujua Bwana wako ni nani. Watakuja kuheshimisha wewe. Walivyo ile kinywa walinena juu yako mabaya, ndio watasimama wakunene vile Bwana alikutendea na vile watatukuza Mungu wako. Bwana apewe sifa. Ati watajiangusha katika nyayo zako. Bwana apewe sifa. Pengine waliokudharau watakuja kuwaangusha mbele zako wakikuomba msaada. Bwana apewe sifa. Wakuuliza, huo Mungu wako, huu pahali unaendaga kanisa ni wapi tu? Nimeona Mungu wako. Bwana apewe sifa. Vile tumekutesa, vile tumekuongea, Bwana apewe sifa. Juu ni mengi tumeongelewa. Bwana apewe sifa. Ni mengi tumeongelewa na ukikaa katika Bwana, ukimtegemea Bwana, kunao wakati Bwana atakuja kuheshimisha wewe. Bwana apewe sifa. Waliokutesa, waliokudharau, Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu tunadharauliwa sana. Unashindwa wewe sasa, huyu mama aweza kukusaidia na nini? Bwana apewe sifa. Ati mwini wa rwimbo akaina atiriri, ati amenagĩrwo wagi gũkĩra yani gũkĩra mahetia. Bwana apewe sifa. Yani anakudharau ya juu ya kukosa. Kuna wengi wanakudharau juu ya kukosa. Bwana apewe sifa. Lakini wakati Bwana atakuja, watakuja kukuheshimisha. Juu watakuja kukuinua, yani utukufu wake uwe juu yako. Bwana apewe sifa. Maandiko inatuambia watakuita mji wa Bwana. Bwana apewe sifa. Imagine ukiitwa mji wa Bwana. Bwana apewe sifa. Ati wewe ni mtakatifu wa Israeli. Haleluya. Ati wewe ni mtakatifu wa Israeli. Haleluya. Na ni kwa sababu ya kukaa na kumtegemea Bwana. Yaani unagojea Bwana katika shida zangu zote, wacha nimtegemee Bwana. Bwana apewe sifa. Wacha nikae vile Bwana anastahili, nikae katika njia za Bwana. Sitatoka kwa Bwana, hata shida inipate aje, hata nikose ya kukula, hata nifungiwe nyumba. Bwana apewe sifa. Wacha nitegemee Bwana, sitatoka katika Bwana. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu sisi tunaona Bwana, pengine mzee wangu amekosa, sina ya kupea watoto. Bwana apewe sifa. Nyumba ndio hiyo inakuja kufungwa. Bwana apewe sifa. Lakini wewe juu tegemei Bwana, unaona wacha kwanza nitoke niende nitafute alafu nirudi. Bwana apewe sifa. Lakini hakuna wakati utaheshimishiwa na Bwana. Kuna wakati na wewe utakuja kuona aibu. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu wewe hutegemei Bwana. Lakini wewe ukisimama katika Bwana, ni kwa sababu Ayubu alisimama katika Bwana. Bwana apewe sifa. Hata yule wa katika nyumba yake walimdharau, hakutoka kwa Bwana. Bwana apewe sifa. Hata wakimuona kama yeye ni mgeni, hakutoka katika Bwana. Ndio wao katika kitabu cha Ayubu 42, wao ndio walikuja kumuinua, ndio walikuja kumheshimisha. Bwana apewe sifa. Ndio walikuja kumletea vitu za dhamana. Bwana apewe sifa. Na wewe ukikaa katika Bwana, Watakuja kukuinua, watakuja kuheshimisha Mungu wako. Bwana apewe sifa. Watakuja kuona kwa vile tulikuwa tumemdharau, ni vile naye Bwana alikuja akamuinua. Bwana apewe sifa. Unaona pengine wewe uko katika jangwa peke yako. Bwana apewe sifa. Unaona jangwa, ukikaa katika jangwa, jangwa haina maji, jangwa ni jua. Bwana apewe sifa. Hakuna mti atiweza jikinga jua. Bwana apewe sifa. Lakini katika hiyo jangwa tegemea Bwana. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu katika hiyo jangwa kunayo visima Bwana atazitoa. Bwana apewe sifa. Na utaona, utakunywa maji na utoboe katika hiyo jangwa. Bwana apewe sifa. Utasimama katika Bwana. Bwana atakufunika na kivuli chake. Bwana apewe sifa. Hakuna wakati utasikia jua katika hiyo jangwa, hakuna siku utaona njaa. Bwana apewe sifa. Lakini kaa katika Bwana. Bwana apewe sifa. Usikae ati wewe uko kwa Bwana au uko kwa Bwana. Bwana apewe sifa. Ukisoma katika Ufunuo wa Yohana, Bwana apewe sifa. Ufunuo wa Yohana atatuletea watu katika sinagogu ya Setani. Bwana apewe sifa. Anasema atakuletea watu katika sinagogu ya Setani. Bwana apewe sifa. Katika Ufunuo wa Yohana 3:9. Usiwe mmoja wa hii maandiko inasema. Bwana apewe sifa.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 aya ya 9 nasema kwamba tazama, nakupa walio na sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio, bali wasema uongo.
Ufunuo wa Yohana.
Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda.
Bwana apewe sifa. Ati ni yule anategemea Bwana. Bwana apewe sifa. Unaona hata katika hekalu la Bwana kunao wanakuwa katika sinagogu ya Setani. Bwana apewe sifa. Wanajifanya Wayahudi lakini sivyo. Bwana apewe sifa. Wanaongeanga uongo. Bwana apewe sifa. Lakini nitawaleta mbele zako, waanguke mbele yako, wajue ninakupenda. Bwana apewe sifa. Ni vile wewe unaheshimika, hata wale wanakaa katika sinagogu ya Setani wataletwa mbele zako. Bwana apewe sifa. Waanguke katika miguuni mwako, wajue ati ninakupenda.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sijui wewe kama wewe utakuwa mmoja wa kupendeka na Bwana, ati akuheshimishe, aseme ninakupenda, ni kwa vile umenigojea.
Niko.
Bwana apewe sifa. Unaona wale wako katika sinagogu ya Setani wanakuja kuanguka mbele zako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wamekujaribu, wameshindwa na wewe, wanaona sasa wacha tuanguke mbele zako tukuambie na Bwana anakupenda. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu kunao katika nyumba ya Bwana wanasifanya wao ni Wayahudi.
Amen.
Ni maandiko inasema hata wanajifanya ni Wayahudi lakini sivyo, wanaongeanga uongo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sijui unaona kana kuna watu wengi wanaongeanga uongo katika nyumba ya Bwana. Kunao wanasema wanaenda mbinguni, kunao wanasema wameokoka, lakini wao ni sinagogu ya Setani.
Yes.
Ni kwa sababu wanasema wao ni Wayahudi lakini si Wayahudi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini wao ni wa sinagogu ya Setani. Naye Bwana anatuambia ukimtegemea Bwana, ukikaa katika njia za Bwana, hao hao ndio wataletwa mbele zako, waanguke mbele zako na waseme wakwambie na Bwana anakupenda.
Yes. Amen. Hey. Amen.
Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu pengine wamekuendea, wameenda katika kwa Setani, wamejaribu nguvu zao lakini wameshindwa na wewe.
Amen. Yes. Yes.
Watakuja kukuambia vile Bwana anakupenda. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Watakuja kushuhudia mbele zako kukuambia vile Bwana anakupenda.
Yes.
Bwana apewe Kaa katika njia za Bwana.
Niguo. Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
Hey. Amen.
Tegemea Bwana, wacha kutegemea mwanadamu.
Niguo. Yes.
Maandiko inatuambia ategemee mwanadamu ako na laana. Bwana apewe sifa. Sijui wewe unategemea nani?
Hey. Niguo.
Bwana apewe sifa. Lakini siku ya leo Bwana anatufunza tumtegemee.
Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Wacha tuende katika mashida zako, katika kazi yako, tegemea Bwana.
Niguo. Amen.
Katika nyumba yako, tegemea Bwana.
Yes.
Hata kukiwa aje, kukiwa moto inawaka katika boma yako, wewe tegemea Bwana.
Hallelujah. Yes. Niguo.
Wacha macho yako imwangalie Bwana.
Hallelujah. Hey.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Chochote unayotenda, tegemea Bwana. Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Ni kwa sababu kuna wakati Bwana atakuja kukuheshimisha. Bwana apewe sifa. Wewe ngojea Bwana.
Amen.
Ukikaa katika Bwana, Bwana atakuja kukuheshimisha siku moja. Bwana apewe sifa.
Yes.
Na Bwana anasema siku hizi hakai, anakuja kukuheshimisha.
Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tegemea Bwana, ni kwa sababu Bwana yu karibu kukuja kukuinua.
Niguo.
Bwana ambariki na amtendee mema.
Amen. Makofi mazuri, makofi mazuri. Ai, piga makofi mazuri zaidi ya hayo. Amen. Umesikiaje neno? Neno umesikiaje? Tumeambiwa nini? Salimia mwenzako muulize unategemea nani? Na akujibu. Kuna watu hawajasalimiana. Salimia mwenzako muulize unategemea nani? Aya, muulize kikosi unategemea nani? Na akujibu. Amekwambia anamtegemea nani? Mnamtegemea nani jamani? Jamani, mnamtegemea nani? Tunamtegemea Mungu. Makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa tuwe watu wa kutegemea Mungu. Wale wanategemea mwanadamu wamelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Na pale mwanzo tumeanza katika kitabu cha Ayubu na tukaambiwa ya kwamba Ayubu alipitia mateso mengi, alikutana na mambo mengi. In fact ukisoma kama kuna mtu alijaribiwa ni Ayubu. Kama kwenye maandiko kuna mtu amepitia kwenye mateso, basi ni huyo Ayubu. Maandiko inasema ya kwamba ilifika mahali watoto wake wakaenda kuchunga na analetewa ripoti, watoto wako wamekufa wote. Anaambiwa wanyama, mifugo wamekufa wote. Ikafika mahali mpaka mke wake akamwambia, wewe ni nani huyu unaendelea kumtegemea? Mtu ambaye hawezi akakusaidia, mtu ambaye hawezi akakuona kwenye mateso. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ayubu hakuangalia machungu ambayo amepitia katika maisha. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba alimtumainia Bwana mpaka dakika ya mwisho. Maandiko inasema mpaka marafiki badala ya kukuja kumuona katika shida zake, walikuwa wanakuja kumcheka wakimuuliza, kwani huyu Mungu ni nani? Mungu ambaye hawezi akakusaidia ni nani huyu? Amekuacha katika dhiki na mateso. Maandiko inasema mwili wake ulijaa vidonda. Haleluya. Alikuwa amegonjeka, lakini Mungu alisema musiguze roho yake. Haleluya. Ni kumaanisha tukiwa katika ulimwengu huu wa mateso, lazima saa zingine tunapitia mateso. Salimia mwenzangu, mwambie ukiwa kwenye mateso si kana kwamba umemwacha Mungu. Nimeongea statement mrefu. Mwambie ukiwa kwenye mateso sio kana kwamba umemwacha Mungu. Saa zingine inaweza kuwa ni jaribio. Mungu anataka ajue unaweza kufika wapi. Ukipitia kwenye mateso, utafika wapi na hiyo mateso? Utafika mahali useme huyu Mungu hanisaidii, uachane na Mungu uelekee kwa waganga. Na tumeambiwa ya kwamba kwenye maandiko tumesomewa leo ati hata wale ambao wako kwenye sinagogi za mashetani wataangushwa mbele yako. Ai. Nani kama mkusikia hii neno?
Bwana Yesu asifiwe. Hata wale wenye wako kwa masinagogi ya kimashetani, ya wachawi na waganga na devil worshiper, waliokucheka, siku moja Mungu atakuja kukubariki, wataangushwa mbele yako. Haleluya. Na Mungu ataongea aseme ya kwamba watajua ya kwamba mimi ninakupenda. Ai, haleluya. Hujaona kitu kizuri kama wakati Mungu anakushuhudia, na unaweza kosa kusikia sauti yake, lakini katika mateso ambayo unapitia akuja akutimizie. Hiyo ni kumaanisha ama Mungu anaongea anasema bado ninakupenda. Haleluya. Katika teso, jaribio ambayo unapitia siku ya leo, na Roho wa Mungu ama maandiko ya leo imesema ya kwamba ujue kuna wakati wa kukumbukwa na Mungu. Kuna wakati Mungu anakuja kukuondolea mateso, na akikuondolea mateso katika jaribio lako anakuinua, katika hayo mateso anakutia nguvu, katika huo unyonge anakuinua juu, ataangusha waliokucheka mbele yako, watashuhudia baraka za Mwenyezi Mungu. Unashika hii? Watashuhudia baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo afadhali kukua upande wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pigana, na ndiposa siku moja niliwaambia, hata kama unapitia kwenye mateso, hakikisha mateso yako unapigana ukiwa kwenye magoti, unapigana ukiwa kwa Mwenyezi Mungu. Usipigane ukiwa nje, usipigane ukiwa kwa waganga, pigana mateso yako ukiwa kwa Mungu, na atakukumbuka, atakurejeshea, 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 ataondoa aibu ya miaka mingi, hakika atakuchekesha. Haleluya. Ninasema Mungu atakuchekesha. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba huko kwa hiyo kanisa tulikuwa tunaenda Catholic. Catholic. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaimba hivi: mzee wa kanisa, mimi ni mhubiri, mimi ni mchungaji, nenda zako sikujui. Kanisa nilienda, hata kujenga nilijenga, na Mungu atasema nenda zako. Kuhubiri nilihubiri, nao watu wakaokoka, na Mungu atasema. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeambiwa kuna watu wanakuja kanisani lakini sio vile walivyoitanishwa na Mungu, wako na nia zingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini asubuhi ya leo nataka nikwambie ya kwamba ukaweze kuwa katika laini ya Bwana. Jua makusudio ambayo yamekuleta kwa Mungu. Usije hata ukafika mbele za Mungu akwambie nenda zako sikujui. Umwambie Ngai, na nĩguo ndathio maga Mwathani, ndamũrĩkaga mũndũ ũguo ngona nginya mara make. Bwana Yesu asifiwe. Ati nikikuangalia hivi hadi naona mpaka intestine. Na Mungu anakuambia nenda zako, mimi sikujui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu haukufanya makusudio ya Mungu. Asubuhi ya leo tunapofundishwa kuwa na imani, tujifunze kufanya makusudio ya Mungu, kwa sababu mateso ambayo yanakutesa leo, maandiko imesema ya kwamba anakuja kututendea. Waliokucheka wataangushwa mbele zako, wataaibishwa na watafedheheka. Watasema hakika Mungu anakupenda. Kama ni ndoa ilikuwa inaleta shida, Mungu anakuja kuisuluhisha. Huyo mume anakuja kukupenda, utaheshimiwa hata kwao nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo itakuwa neno la Bwana kusema ya kwamba kwa hakika anakupenda. Haleluya. Wakati nilikuwa nimekosa mtoto, kuna watu walikuwa wanaona kana kwamba mimi simwabudu Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hata wengine walikuwa wanaona ni kama ni Mungu aliniwacha, ni kama niliacha Mungu, ama mimi nikaacha Mungu, ama Mungu akaniacha, whichever way. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Mungu alitenda, kila mtu anasema enyewe Mungu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika machozi yangu alileta furaha katika hiyo machozi. Maadui waliokuwa wanaongea, wanainuka, waliangushwa, nikawa nawaangalia. Haleluya. Hata wewe siku ya leo, jaribio ambalo limekutesa, mateso ambayo yamekuweka chini, labda umekuwa karibu karibia aibu kwa sababu ya mambo ambayo unapitia, lakini siku ya leo maandiko imesema ya kwamba wataangushwa mbele zako, na sauti ya Haleluya! Katika hiyo mateso Mungu ainuke, ajidhihirishe na ijulikane ya kwamba kwa hakika hakukuwa amekuacha. Unajua kuna kitu Mungu anaweza akakutendea mpaka kama watu walikuwa wanaona amekuacha, wanaona he, na ni kama ni sisi tulikuwa tunaona vibaya, kumbe bado huyu mtu hajaachwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naomba siku ya leo ya kwamba Mungu akaweze kukukumbuka katika mateso na machungu. Kuna watu wako na machungu hata zaidi ya Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamebebana na mambo mazito, kuna watu wanapitia katika hali ngumu, lakini asubuhi neno la Mungu limesema ya kwamba Mungu yuko na anakuja kutupigania. Na wakati unapojifunza kumngojea, ujifunze imani ya Bwana, hakika hata kukuaibisha, atakupigania mpaka dakika ya mwisho. Maandiko inasema ya kwamba hata kama Ayubu alipitia kwenye mateso, mwisho mwisho Ayubu alicheka, aliketi akaangalia akacheka. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama ni vitu, wanyama waliokuwa wameisha, maandiko inasema ya kwamba alirudishiwa maradufu. Haleluya. Watoto akapewa maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Mke tu ndio hakupewa maradufu, lakini vitu vingine vyote alipewa maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe katika jaribio lako, Bwana anakupatia maradufu, anakuinua katika jina la Yesu, anakutia nguvu asubuhi ya leo, anapigisha times 2 katika jina la Yesu. Kama ni mahali ya kukuwa na furaha, anaiweka maradufu, unafurahia na kucheka. Haleluya. Kwa sababu ni mwaminifu na neno lake linatimia, anatimiza ahadi. Huyu Mungu ni wa kutimiza ahadi. Haleluya. Usichoke kumngojea. Kama Ayubu angechoka, hangeona mema huko mwisho, mpaka mwimbaji akatoa wimbo, akaimba akasema, Ayubu aririe ciugo njega, ciana na indo ciathira, ngũtũũra ngwĩhokete Ngai matukũ makwa mothe nginya rĩrĩa ũkanjĩra. Nĩ ũndũ wa Ayubu gwĩtĩkia na gwĩtigĩra Ngai, arĩhirwo kĩndũ na kĩngĩ, wĩtĩkie kana ũrege, double double portion. Pigia Bwana makofi mazuri. Kwa sababu tu ya Ayubu kuamini Mungu, alimlipa double double portion. Bwana Yesu asifiwe.